Tuweke jiwe la msingi. Misingi yetu ya elimu ya awali ili watoto wasome vizuri. Ndio maana tunajenga majengo kama haya. CCM oye! Elimu oye! Hayajengwi kwa kutaka sifa, hapana. Yanajengwa kuimarisha elimu ya msingi ili watoto wasome vizuri, wapate msingi mzuri, wakaenda sekondari na vyuo vikuu. Kwa hivyo leo ni siku maalum. Leo ni siku maalum. Tumekusanyika hapa ili kujiwekea nafasi kubwa ya msingi mwingine wa kuendeleza elimu katika nchi yetu. Hatutarudi nyuma hata siku moja. Hapa tulipofika tutasonga mbele tu basi.
Dr. Shein amesema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa skuli ya msingi Kwarara, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Amesema kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi, hali inayotokana na kiwango kikubwa cha wakazi wa Zanzibar hivi sasa, serikali inalazimika kuongeza idadi ya madarasa ili kwenda sambamba na ongezeko la wanafunzi katika skuli za msingi na sekondari. Amesema hivi karibuni serikali imeagiza madawati na vikalio 44,000 kutoka nchini China na kubainisha kuwa nusu ya samani hizo zimewasili nchini na kugawiwa katika skuli za msingi na sekondari.
Tumeanza mwaka huu, secondary watakajua viti na meza, primary watakajua madeski na forms. Tushaagiza viti vipya na meza 44,000. Nusu yake 22,000 vishawasili, vinaanza kugaiwa sasa hivi kwenye maskuli. Nusu itakuja katikati ya mwezi ujao.
Rais Dr. Shein amechukua fursa hiyo kuipongeza taasisi ya Good Neighbor kutoka Jamhuri ya Korea Kusini kwa msaada mkubwa wa kufanikisha ujenzi wa skuli hiyo. Wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma amesema wizara hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ pamoja na Jamhuri ya Korea italiendeleza jengo hilo katika awamu inayofuata.
Katika bajeti ambayo tunaendelea nayo, tutaanza sisi Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Korea, lakini vile vile kwa mashirikiano na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, ambao nadhani kidogo kila sisi tunaanza alafu wao wataendelea kuleta ule mfuko ambao inshallah serikali yetu itakuwa unautoa. Kwa Mheshimiwa, tunaomba kusema kwamba serikali yetu iko tayari kuliendeleza jengo hili ili liweze kwenda mbele.
Mapema naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Madina Mjaka amesema ujenzi wa skuli hiyo itawasogeza wanafunzi karibu na makazi kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Jumla ya gharama za ujenzi huu mpaka utapokamilika, Mheshimiwa, ni shilingi bilioni 1 na milioni 500 katika awamu hii ya kwanza. Ujenzi huu umeanza rasmi tarehe 18 Juni 2018 na unatarajiwa kukamilika Mei 2019.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein ameendelea na ziara yake kwa uwekaji wa jiwe la msingi wa kituo cha afya Magirisi, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Akizungumza na wananchi, Dr. Shein amesema ujenzi wa kituo hicho cha afya ni jambo la faraja kwa wananchi wa jimbo la Kijito Upele, huku akiwashukuru viongozi wa jimbo hilo kwa uamuzi wao wa busara.
Tumefungua milango kwa watu huduma bora za afya watakuja. CCM oye! Kwa hivyo viongozi wenzetu walioanzisha hili ni hayo nzuri, lakini lazima tuwasaidie. Serikali isaidie na wahisani wetu wengine wasaidie. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana ndugu zetu hawa wa Direct Aid kuja kutuunga mkono kuikamilisha kazi hii iliyoanzishwa mwaka 2012, miaka 6 takriban iliyopita.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi B, Captain Silima Haji Haji, amesema ujenzi wa kituo hicho kwa kiasi kikubwa kutavipunguzia mzigo vituo vingine.
Kituo hichi kitachukua huduma kwa watu wengi sana, ambao itapunguza sasa vile vituo vya karibu, huduma za afya zinatolewa Fuoni na vituo vingine vilivyo karibu.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, Ali Abdallah Saidi Natepe, amesema ujenzi wa kituo hicho umegharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania.
Jumla ya fedha zilizotumika ni milioni 60, zilitumika kwa hatua ya awali kuanza msingi kuwezekwa, na ikiwa katika pesa hizo shilingi milioni 30 zilitoka katika mfuko wa maendeleo ya jimbo ya mbunge.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Akiwa pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, amezungumza na viongozi wa wilaya ya Dimani kichama, kamati za siasa za mkoa wa Magharibi, kamati za siasa za wilaya pamoja na viongozi mbalimbali wa chama hicho katika ukumbi wa CCM mkoa Amani.
Miradi yote tunaifanya, utekelezaji wa ilani ambao tushofanya ni mkubwa sana, sijui asilimia ngapi leo, lakini nadhani tunaelekea kwenye asilimia 90 huko. Juzi nilizindua jambo kubwa sana, ndio jiwe la msingi, jambo kubwa sana, jiwe la msingi ujenzi wa matangi ya maji. Ule mnara unaokalia tangi ndio tumeweka jiwe la msingi juzi, na rambao Migombani na Saateni. Nendeni mkatembee, hamzuiliwi. Waambeni sawa kuruhusuni. Mkipita pale Migombani na rambao barabarani, unaona vyuma manondo yaliyojengwa yale. Ule ndio mnara utawekwa tangi la maji la lita milioni 1.
Nikiripoti, mimi ni Omar A.mcheju.